Kanisa la Waadventista wa Sabato, kama ilivyo kwa madhehebu mengine, wana utume ambao unatokana na Yesu Kristo ambaye wanamfuata. Utume huo ni kwamba tuenende ulimwenguni mwote tukatangaze habari njema ya wokovu unaoletwa na Yesu Kristo, na kila aaminie abatizwe. Tumetumwa kuponya, tumetumwa kuhubiri, tumetumwa kufundisha. Na hili halikuwekwa kwa kanisa hasa, limewekwa kwa muumini mmoja mmoja. Katika Ufunuo anasema Bwana na bibi harusi anasema njoo, na kila asikiae na aseme njoo. Kila mmoja wetu aliyempokea Yesu Kristo ana wajibu wa kuhakikisha ya kwamba habari njema alizozipokea bila kutoza gharama azipeleke kwa wanadamu wengine, kwa sababu ni habari za wokovu, na wokovu ni kitu chenye maana sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na hili swala la wokovu wako liko kwenye kifua cha Mungu kwa namna ya pekee sana. Mungu anajihusisha sana na wokovu wako, ana tamaa kubwa ya kwamba mwanadamu yeyote asipotee, bali wote waokoke, na hivyo ametuhusisha wanadamu katika kazi hiyo. Kwa hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni linahimiza kila muumini katika sehemu yake, na hata wasio waumini wanaotaka kuungana nasi katika kazi hii ambayo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Karibuni tushikamane mikono, kila mmoja akifanya sehemu yake, Mungu atauokoa ulimwengu, kwa sababu ndiyo nia yake. Na tunapojumuika kwa pamoja namna hii, kuna mbaraka mkubwa sana unaotokana na umoja. Mungu anatenda katikati yetu, na tena analeta miujiza ambayo inatushangaza kila siku. Tunapofanya mambo, tunauona mkono wa Bwana. Karibu katika kushirikiana na Mungu katika kazi ya kuleta wokovu kwa mwanadamu.